Cooperatives, anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya.
Wananchi hamjambo, mulembe abandu befu, mulembe khandi. Mimi tunajuana, si ndio? Tunajuana kwa mambo mengi, lakini leo nina furaha kuandamana na rais kwa mambo ya maendeleo. Na rais, umetutembelea kwa siku 7 hapa magharibi mwa Kenya, na hii kutembea kwako italeta maendeleo mengi katika sehemu hii. Lakini tuna miradi mitatu ambao sisi watu wa hapa msingatia tutaendelea mbele. Ya kwanza na ile ya mchele kule chini, ile Lower Nzoia irrigation. Hiyo Mheshimiwa Rais, hawa wananchi muwe katika hiyo project, itasaidia watu wetu, hiyo irrigation scheme. Ya pili ni EPZ na Sewa hapa. Vile rais amesema, hiyo ni project ya tatu katika Kenya mzima na ameileta hapa. Watu wetu mlenge hiyo project, itabadilisha maendeleo au economy katika sehemu hii ya Kenya. Ya tatu na ile kufufua kiwanda cha Mumias, kwa sababu hao watu wanakuza miwa kwa wingi, miwa yao inaenda kule Mumias. Wakati ulileta dividend, watu kutoka hapa Busia ndio walipata dividend nyingi kutoka kule Mumias. Hizi project tatu zikimalizika zitaleta maendeleo hapa kabisa, na hiyo tatu nataka tumshukuru rais, tumpigie makofi tafadhali. Lakini ameongea mengine kule, tulikuwa kule kwa Godfrey Mulanya, mjumbe wenu kutoka Nambale, na tukaenda kwa nyumba moja tukahakikisha ile stima. Hata huyo mama alitoka machozi kwa sababu stima kule mahali tulienda hapo, huyo mama alitoka machozi, hata hakuamini ati amepata stima kwa nyumba yake bure. Lakini rais akasema sasa malipo ni wewe tumia nalipa, mimi naleta na wewe unafanya nini? Unalipa. Na nimefungua project nyingi sana. Vile mnajua mimi nimekuwa kule kwingine, nimekuwa na Raila Amolo Odinga. Lakini sasa because kuko na broad based, Mheshimiwa Rais anataka Wakenya tuwe pamoja. Sasa mimi niko hapo ndani, na nikiwa hapo ndani tutakuwa tunaendelea, mambo itakuwa sawa. Au mna shida yote? Mna shida yote? Kwa hivyo nataka nyinyi vile tumeungana na ndugu zangu hawa, tushikane pamoja kutoka sehemu hii, tuunge mkono rais wetu aendelee kuleta maendeleo katika nchi yetu, si ndio?
Jala, one minute.
Na I will please, Your Excellency, I have this lady here. They have been asking me, but you know she is my PS.
Haya, PS wetu.
Nikija hapa wanasema wewe, kwa sababu wanakuja kwa ofisi yangu hanioni, na wajui tuna huyu msichana wetu ako katika ofisi yangu. Sasa mkija mnakosa mimi, mnaingia ofisi yake. Mnasikia? Haya, salamia watu wako.
Haya, huyu mama anaitwa Susan Mangeni. Si mnamjua huyu mrembo wenu? Yeye ndio principal secretary, anasaidia Oparanya kwa hiyo kazi ya kupanga mambo ya mahasla.
Abandu befwe murembe, muli mwoyo, musangarire, sindababoranga da, nuvola mbwe mukoko mbwatanacha atana Kiswahili mko mix. Unajua rais, wakati tulikuwa tunaambia watu wakaniambia, unajua wewe kama umeamua mwende tu.
Unajua ubaya wa mkoko ni ule msichana. Hata ukiolewa na mwizi na mchawi, bora umetuondolea shetani, si ndio? Lakini nani wanafurahi? Si ni nyinyi? Si nyinyi mmefurahi? Sasa hii maendeleo si ni sisi itatufaidi? Tushikane pamoja, tusongeshe Busia yetu wapi? Asante sana Rais.
Haya mwisho, haya mambo yote rais amesema, hii ni siasa. Hii ni siasa au ni maendeleo? Nione wale wanasema ni maendeleo, kwa sababu wakati rais alikuwa kule Mumias, mmoja alisema, aliuliza rais, na hiyo dividend umepata wapi? Ona, mbunge tu ambaye amechaguliwa. Sasa mtu akiwa na deni yako, amekuja kulipa deni yako, utamuuliza hiyo pesa unanilipa inatoka wapi? Jameni, muone wa viongozi kama hao. Na mwingine kule Nairobi anasema Mheshimiwa Rais anatembea hapa kupika siasa. Hii ni siasa? Mungu ashindwe.